Alexander TV for professional update.
Wabona riziki bino bashimosumbuwa bashimodai mali na namunole kimi atuisa otunawisa ochi. Sasa umonda nchonya kwa machi tata wane.
Sawa iniungwa nili Mungu bisau ni mwana lakini ngaule na niengele chalangini na buchini wa nyuma sema hapana kine tuduita yokunda juu mimi nilionaka kumfuko hakuna taulelo me lakini waya ila kubuguruguru na ayelo obe obile neo ube ucho wewe waituta ayelo ah pangulia melomila kabuchungu nanjegere cha uuta ulya engi ushimo angela mi ale ile ni hapana.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo tumefanikiwa kumtembelea msanii mkubwa anayefanya poa kwa hapa kwetu. I mean Follow Bugatti Kapul Matete, CEO from Bana Ponga Family. Leo tutapiga naye mastori mengi ko kaa chonjo kupata vitu vikali na vinono kutoka Alexander TV Online. Mambo vipi bro?
Ashwari bro.
Mishe vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Harakati.
Afadhali hivi tu bro.
Umedamshi?
Kawaida blaza, asante sana kwa hiyo.
Da. Kofia fulani na kishio imepindishwa kinamna namna yake hivi.
Bro, ndo ni hivyo tumeona tufanye hivi kwa sababu ya nimeamua kwa sababu maana nywele hazijakaa vizuri.
Kwa nini sasa? Ah.
Yeah. Ila mimi sio mzoefu kuvaa kofia hapana.
Okay. Kwanza tuanzie na ngoma yenu ambayo mmepiga siku hizi Omona Lejo. Kwanza idea ilitokana na nini?
Bro, unajua mtu akiwa anafanya kazi kama hizi lazima awe na target vitu fulani. Unajua wale ni watu ambao so hawaimbagi hizi idea za kwetu huku na kule tukapeleka kule, lazima itakuwa ni tofauti sana. Tukaona tuwapeleke kwanza kwa idea kama hilo.
Okay.
Umeona Legio, nadhani utalijua jiji kwa uelewa wetu wa sisi Wabembe tunaelewa hilo. Yeah.
Okay. Nani alitoa hiyo idea?
And Dalton bro, Dalton anatoa idea kama hiyo. Maana mimi bro, idea kama hizo mimi siwezi toa kichwani mwangu hapana.
Dalton Gwiji.
Yaani mimi sina idea za hivyo kabisa.
Da. Okay, kwanza turudi nyuma kidogo. Connection hiyo ya kupiga na mabantu ilikuwaje?
Yeah, kuna raundi fulani mimi nilikuwa nipo na mke wangu Amina kipado na natoka toka naye na muoa hivi, nilikuwa naye Kigoma. Ya kwaja brother fulani anaitwa Dems, mzee fulani yupo Marekani, akasema eti sijui kuna kazi yake fulani takiwa tu tukafanye huko ya restaurant yake kuifungua, kuzindua. Alafu akasema eti mimi nisubirie wakina P-boy, wakina nani wote hao waje tu nani na tuzindue nao restaurant. Nikasema poa, nitasubiria hapo. Akina Dalton nikapiga Dalton simu, njoo Kigoma. Akasema nauli, nikamgia nauli akafika. Nikaona siwezi enda mimi mwenyewe hadi na Dalton. Pale pale bosi akasema eti mbona mnaweza mkafanya vizuri kwenda mnafanya hata kazi moja huko na wasanii wako? Akasema hapana, tupo wawili, Dalton nani Young Fist hayupo. Akasema poa, Young Fist nitamuita. Baada ya Young Fist kuja nikakuta amekuja tena na Oba pamoja. Akasema basi tuvuke wote moja kwa moja da tukavuka. Wakatuuliza mnataka kufanya kazi na msanii gani? Tukaona trend ambayo ipo sasa hivi ni Mabantu. Target kubwa kwanza tuanze kwanza na Badest.
Okay.
Mimi nikasema hapana. Bora tufanye na Mabantu kwa sababu sasa hivi bado ana jina kubwa. Tukaingia studio na Mabantu, Badest akafuatia. Yaani ndio hivyo watu tufanye kidogo kidogo kufanya kisa akili zetu zimetutuma tufanye na wale tu bro.
Okay.
Yeah.
Kwenye ngoma ile mashabiki wanalalamika sana kuwa Follow akuimba kama yeye vile. Unahisi ni kwa nini comment kama na hizo?
Bro, maana audio OG kabisa, audio OG kabisa kipindi sisi tunaenda kuingiza studio. Mimi ndio nilikuwa nimeimba sana.
Okay.
Tulikuwa tunaimbia kwa Akash, sijui Akash, sijui nani ule. Baada ya mimi kuja huku kwa sababu masuala yangu ya UN, nikafika huku nikawacha madogo kule. Wakahamia kwa Gatsby. Alafu pale Gatsby baada ya sauti yangu kupelekwa kule haikukaa vizuri.
Okay.
Nikatakiwa sasa Fisi mbili kitikio ile, wakaweka kitikio cha Fisi mwenyewe. Alafu verse yangu nikaimbia hapa nikawaagizia, alafu nikaenda kushoot tu. Ndio maana sikutaka niimbe sana hapana, maana ilikuwa shabana.
So hata kimavazi mle alisema kuwa Follow ametuangusha sana. Unahisi malalamiko hayo wewe kama kioo cha jamii uliyachukuliaje hayo?
Ya bro, unajua inakuaga sio kila siku mtu anasemaga follow ni hivi na hivi na hivi. Kwa sababu umekuja asubuhi ukasema eti nimedamshi sijui na kofia fulani. Ila mwingine akiniona atasema na medamshi nini hapo? Hajakaa ni bongo. Ila mimi nijionaga nasema Hapa na mimi nikionekana kwenye kamera mambo yatakaa. Ya, yatakaa kwa sababu pale mmeona tu ni coming soon, bado hata video mjaiona yote. Mtaona yote, mtaona ile masefu yao kusema eti hapa kuvaa vizuri hapa ni mta comment baadaye, maana bado video hamjaona. Mmeona tu ni vipande vipande tu yani.
Video bado.
Video bado.
Lini video?
Bro, haujaona caption YouTube kwetu kule brother?
Lini? Ambia mashabiki zako.
Ya, nadhani kuna mashabiki wa True Music ambao sana wanafuatilia True Music. Nadhani siku hiyo tunaposti audio moja kwa moja tumepandisha na video ile tulipatia tarehe, yani tuliweka na nini tarehe pale juu. Kwa hiyo pale ukifuatilia sana tarehe utajua video itafunguka lini. Kwa hiyo mimi nikiongea itakuwa ni vigumu, labda ufuatilie kule kwenye channel ya True Music mtapata kule tarehe zenyewe za ngoma kufunguka video.
Okay.
Yeah.
Ko utofauti gani ulioona wa kuimba na mabantu na wasanii hapa kwetu?
Ah, ni mwingi sana.
Kama
Bro, so wasanii hapa.
okay.
Yaani wasanii hapa, sisi wasanii hapa. Yaani hatujajua brand ni nini.
Okay.
Lakini wale watu wanajua brand ni nini.
Wanajua brand.
Sana blaza.
Wanajua brand, wanajua kujibrand.
Yaani wanajua brand ni nini na kujibrand pia wanajua. Wale wajibrand bro, wale wana brandiwa na manager.
Okay.
Manager wao ndo wana brand. Bro, imagine hata kwenye tukio la video pale walifika, hawakutoka kwenye gari.
Wakujua.
Walitoka yani nyuma sana. Ni boss wao ndo alitoka kwanza kaangalia mazingira, wale mabodyguard kaangalia mazingira yakoje. Baada ya kuona washaanda location sasa ndo wakatoka, yani walivalia mle ndani na kutoka na kushoot kumaliza mambo yao kaingia tena kaenda.
Wakarudi.
Bro, kwa msanii hapa mwingine anaweza akafanya hivyo. Ni yani wale bro.
Hawana mambo mengi.
Ni vipengele bro. Ukiona mtu anafanya kazi kule na watu wa kule nyumbani kule da sijui nyumbani kwetu, sio nyumbani kwetu, ni kwa ona vijana kule. Tunafika kule unafanya audio video kamaliza kwa usalama. Mpe tu Mwenyezi Mungu shukrani zake yani.
Kwa sababu ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Sana pale bro ni wasumbufu sana, ni wasumbufu kweli sikufichi.
Hivi mligharamia kitu cha shingapi pale ili ile video ikamilike?
Kwenye audio sisi tulitoa milioni 2.
Okay.
Kwenye video kaenda fikia kama milioni 3. Tuseme ikosa hata milioni 7 yani. Tuseme ni mimi boss wangu waga napenda kwa sababu akiamwaga akikuwa na kitu anasema hichi kitu nimedhamiria nifanye. Waga nafanya tu. Yaani kitu ambacho tumegharimika sana bro. Yaani wale watu waliomba kwanza malipo ya video, wakataka gharama ya mavazi. Vyote tuliwapatia hivyo.
Mavazi ya bei kali kali.
Bei kali kali, lakini ukiona kwenye video hawajapiga mavazi ya bei kali kali hapo. Alikuja tu kawaida. Sema tu imagine wale ni watu tu wenye akili zao tofauti, watu wanataka hela, wale sio watu bado wana njaa. Bado wana njaa tuseme.
Wana njaa.
Wana njaa bro.
Mabantu wana njaa.
Wana njaa. Kwa sababu bro, so wale wazio linganisha na kina Diamond, wakina Rayvanny, mali ndio watu wana pesa blas.
Kabisa. Okay.
Mabantu ni wasanii kweli wakubwa pale Tanzania, wana jina hadi nje pia.
Okay.
Maana mabantu bro wameshafika hatua kubwa sana kwa wasanii wengine hapa waweza kafika. Na msanii hapa kambini akimdharau mabantu, mimi namchukulia ni mpumbavu kwa sababu hajui mabantu ni mtu aina gani, ana hatua kubwa pale. Maana kila yani sehemu nyingi sana pale mabantu wanapigwa sana, wanapigwa yani kila sehemu ukipita kwenye show za aina gani utakuta mabantu wanapigwa pale. Kwa hiyo ulikuwa unamlinganisha yani mabantu na wasanii wengine ni vigumu sana. Wana jina pale, tuseme bado ndo hawajakuwa na hela kama hivyo. Ndio nimesema eti wana njaa, ila wana jina afu wana hela, sio kama hela ambazo unaweza kufikiria mimi kama za kina Diamond, wakina Rayvanny, hapana, bado hawajafikia huko.
Okay. Okay. Hivi unawaambia nini wasanii ambao wako hapa kwetu afu hawajachange mazingira?
Wajitahidi wabadilike, maana si hatoshia tu kwa hapa, hapana.
Okay.
Inafaa tuvuke vipengele. Maana tulitoka hapa sisi tu music tukaenda fanya show Kongo. Tulipiga mwingi, tuliweka heshima kule.
Okay.
Kwa hiyo tukarudi tena hapa tukaenda kufanya da. Tumeshafanya video ile, zikitoka zile tutapatia heshima pia. Kwa hiyo tuna sisi tumeshakuwa na tofauti na wasanii wengine hapa. Maana bro hapa kambini kwetu sisi ndo wasanii wa kwanza kutoka hapa, tumeitwa, sio tumejipeleka.
Okay.
Tumeitwa kupiga show Kongo, tukafanya makubwa, tukarudia tena hapa. Na tukatoka hapa tukaingia da, tukafanya tu makubwa tena tumerudi hapa. Sisi ni wa kwanza bro, mimi nisijitape kabisa.
True Music.
Yaani sisi tu bro.
Bana Punga Family.
Ya, alina ya kwake naye arudilie naye afanye kama ya kwetu na asikike kama sisi tulivyokuwa kusikika Kongo na hapo nje pia.
Okay.
Ya.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe KA4G. Tunazidi kupiga mwingi na follow Bugatti Kapolo Matete, CEO from Bana Punga Family. So kuna issue nyingine hivi kama ushaipata hivi, Andrew Friend Boy anakuambia amekutoa wewe pamoja na Yellow Bill Moda. Issue wewe ulipokeaje?
Basi. Yawezekana bro. Andrew, yawezekana bro. Ya, ni msanii kama sisi tuseme, kwa sababu ameshaimba na hapana.
Amekutoa.
Yule aweza kanitoa mimi.
Amekutoa.
Mwacha avimbe kwa sababu ameshaimba na follow ya labda, lakini kunitoa hapana. Ule aweza kanitoa bro. Imagine ule nimeimba naye ngoma ya sijui Bikwena, alinikuta nimeshakuwa na jina tayari.
Okay.
Tena jina kubwa sana.
Amekutoa wewe na Emoda.
Mmoja labda akisikia hata hivyo atamcheka, maana yeye mwenyewe kwenda tu studio alikuwa anashinda kwenda studio. Nitapotezea huyo brother. Huyu ni msanii mwenzetu bro, tusiongee mengi sana.
Andrew Friend Boy.
Ya, namjua sana, msanii mkubwa sana, rafiki yangu tena.
Andrew.
Ya, rafiki yangu sana.
Hivi ukiangalia kwa hapa kwetu ni msanii gani ambaye unaweza kumlinganisha na Andrew tofauti na wewe kwa brand yake?
Bro, hapo kuna kuja ugumu. Sijui kama nitalinganisha na nani. Maana kuna ugumu mimi kujibu hapo.
Kwa sababu Andrew ana brand kubwa au?
Ana brand ya kawaida. Yeye ana brand kubwa bro. Andrew ana brand. Ila brand zake sio za kisanii. Za comedy comedy tu nini. Maana msanii hakuwagi vile bro. Yaani bado ngana nafanya kama comedy comedy. Makuta ako sehemu anaropoka. Sasa msanii vile hapana. Tuseme bado ni comedy, hajakamilika kuwa msanii mwimbaji kabisa bado.
Okay. Ni msanii ile sio mwimbaji kivile, amezamia kwenye comedy.
Sio mwimbaji yani. Ya sana ni comedian. Kama na brand zile za comedy ya afadhali yupo, anaweza kalinganishwa na comedy wenzake.
Okay.
Ila kwa wasanii wa kuimba bro bado sana.
Lakini ukisikia Andrew ana perform kuna jaa mtoto wa mtu. So wewe swala kama hilo hujawahi kuliona?
Bro, ule ni kituko, unajua bro, ule ni kituko sana. Maana ule anapo perform waga ajali ni nini na nini na hapana. Ule ni kituko sana kwa sababu kuna sherehe nyingi ambazo nishakutana naye. Birthday hapo kie. Alikuwa anaonekana hadi matakwa anaonekana. So msanii kama vile ni vigumu sana, lazima watu watamshobokea. Vile wakimpatia pesa, bwana yeye anasikia raha tu. Hajui kama huko anaonekana. Ndio kwa kipindi mimi naenda namkumbatia, nampandisha suruali tena naishusha mwenyewe. Yaani anakuwa fa vitu mtu, sijui mtu amuongelea aje, ndio simuelewaje.
Okay.
Kwa msanii mwimbaji kama Andrew kwa stili kama zile hapa. Ndio maana ukiona Andrew ako sehemu lazima wataenda kusema, unajua wataenda cheka tena, wataona vipi?
Wataona, wataenda kuona mambo, wataenda kufurahia maisha.
Ya, wataenda furahi, unajua ule ni msanii ni halali.
Ukiwa na stress anakutoa stress.
Imagine anafanya interview fulani na Magasombe. Na ngwa follow just kwa shimo buchiba. Na ngwa just kwa follow shimo buchiba meme. Bubu, basi kia mino mino. Bubu iba ba ba ba. Msanii bro.
Anakwambia
Yaani ule kazi yake mtu aone tu na acheke. So ule bado yani msanii kwa sababu shamba na muda, ashamba na follow. Yeah, anasikika pia. Ila sijaona ngoma yake kubwa zile ambazo amefanya ngoma naye kasikika hakuna.
pombe, pombe hujasikia ile?
Bro, hiyo ni ngoma brother.
Pombe.
Uko mshabiki sana wake hao. Sikuelewi.
Inasikika pombe, pombe.
Kwa vipengele fulani fulani kwa sababu bro. Pombe pombe. Nasikia kwa Sebastian kipindi naona kwenye laptop yake alikuwa na edit akisema ndio vingine vya mpya hivi. Nianza kuona Mado ni nyumbani. Sasa msanii. Ah, brother hapana. Wewe sio msanii bro, msiko nampatia cheo kama hicho.
Ni msanii ule.
Msanii wa aina gani? Wa music.
Andrew Friend Boy.
Wa music au
Anaimba.
ya yule anaimba na anafaa comedy ila si yupo sana kwenye comedy. Ndio wale wote wa nani? Ah, tuendelee mada zingine.
Wanani hao?
Ah, nitaka niongelee mtu fulani lakini niliona hapana.
Wanani hao?
Haipo sana. Bro, tuende kwenye mada zingine basi, tuende kwenye mada zingine.
Wanani hao bro?
Kwa kina Dalton, kina Dalton.
Dalton Gwiji ndio anafanya mambo kama kina Andrew Friend Boy.
Yeah. Kama Andrew Fred Boy.
Dalton Gwiji huyo.
Kwa kina mama ya.
Okay? Vipi? Kuna issue fulani napenda tuzungumzie pia. Kuna status yako fulani uliachia majuzi kati hapa. Sijui tarehe wala mwezi. Inasema sema sijui nakumbuka mama alivyoniambia sijui nini mwanangu kuwa yaone. Hivi vipi? Ile status yako ilikuwa inamaanisha nini?
Ah, mwezi mzima kama sijakosea sasa bado naikumbuka.
Kama sikosea, kama mwanangu kuwa yaone, kosea kufanya nini, kama sikosea kuoa hivyo.
Hiyo ni
Ile status yako ilikuwa inamaanisha nini?
niliamua tu so unajua mimi ni follow. Kwa hiyo najuaga nifanye kitu mtu anisikie, aniongelee, basi ndio kawaida ya msanii. Msanii kama hujaongelewa bado hapo hujakamilika.
Hakuna kitu pale kinaendelea.
Hakuna chochote nachukia sana mtu ameona kitu afu aje kwenye media aje ajifanye sana najua kuniongelea, nachukiaga sana.
Unachukiaje?
Ya ndio kitu ambacho nachukiaga kwa mtu. Yaani umeona tu kitu nimekifanya, unajua na wala linacho afu uje kwenye hapo kwenye media Alexander, Alobo, King Villa au Binke na wengine afu uende uongee uniongelee mimi. Sipendaji hiyo hali. Tuseme tu mimi ni mtoto tu na niliumbiwa tu na upole wangu afu ni mstaarabu sana.
Da.
Yeah.
Vipi shemeji anasemaje?
Nani?
Shemeji
Yuko poa.
yuko poa, anafahamu.
Yeah. Kwa hiyo umeongelea shemeji yako yupi sasa?
Kwani hapo wangapi?
Wewe ulimuongelea na yuko poa. Jamani. Msikie kwanza ndugu yenu. Ananiuliza shemeji yuko wapi? Nikasema shemeji yuko poa. Sasa sijui anataka kuongelea shemeji gani kwa sababu najua ana shemeji mmoja.
Labda nikitaka nitangaze mwingine atangaziwa kwa sababu mimi waga sipingwi sana nikiamua bro.
Ukiamua hujawahi kupingwa.
Ya, mimi nikiamua waga sipingwi kabisa. Maana familia inanisupport blaza.
Okay?
Ya, familia inanisupport. Yaani ukisapotiwa na familia basi usimwogope yote kama familia inakusupport.
Mambo yote ni bulbul.
Ya.
Vipi Queen anasemaje?
Queen gani huyu? Maana queen ni wengi.
Ami Queen.
Ah, queen mke wangu yuko poa.
Ah, naona mambo si mabaya, anaendelea kuku mnanawili.
Na nini? Mbona kawaida? Ai, amenikuta hivi na mpaka hivi ndio jinsi nilivyo, sijui imebadilika nini.
Anazidi kuweka virutubishi kwenye mboga, Apple anazidi kuwa mnene.
Yawezekana bro, lakini hata dada yangu pale waga ananipikia na nakula naye anaweza kanita virutubisho hivyo hivyo na nikakuwa vizuri. Yeah.
Na kwa hiyo Ami Queen kwenye mambo hayo bado kabisa. Ya kuweka virutubisho kwenye chakula ili Follow anenepe mume wake.
Unakuwa kama una neno lakini unashindwa kuliongea. Kama una pointi ongea, maana sielewi unazunguka sana.
No, no, no.
Unazunguka sana lakini hautaki kufunguka nini.
Anasemaje? Tuambie shemeji yetu.
Yuko poa, shemeji yako yuko poa kabisa, ya yuko poa.
Yuko poa kabisa. Amekaza.
Yaani yupo nguvu.
Sasa hivi anasemea pande gani?
Ya sijui kama yupo kwao hivi Burundi au pale au wapi ndo sijajua.
Haujui. Haujui.
Ya mke wangu mimi.
Mke wako. Haujui kama anaishi wapi.
Ya maana kusasa miezi miwili au miezi mitatu sipo naye ndani mwangu.
Hawasiliani naye hata kwenye simu.
Nilikuwa nawasiliana naye zamani lakini sasa hivi hatuwasiliani.
Kwa nini?
Nipo busy na kazi sana. Kwa ule muda wa kushika simu niongee na nishinda sana.
Mke wako wa ndoa unashindwa kumjulia hata hali.
Unaona kama unanitafuta hivi nini? Kama nitafuta nataka niongee tu mimi, lakini sasa unajua mambo ndani mwangu bwana, ni ya kuongea ndani mwangu.
Okay.
Hapo umekuja kuniuliza follow, niulize maswala ya kunifanana mimi follow. Ukitaka kumuuliza baruani mkute pale home, utaongea na baruani vizuri tu.
Okay.
Ya, lakini ya follow tu mwachie tu follow na baruani mwachie baruani.
Kwa jina kamili ndio unaitwa Baruani vile?
Ya bro, mimi naitwa Baruani Ramadhan bin Masemu, ndio jina langu kabisa.
Baruani.
Ya.
Okay, unaweza kutupatia kionjo kidogo cha ile nyimbo ya Omona Leo?
Mnatufundisha kutumia, tafuta tukufunze kudumia.
Okay.
Kuna gharama na kugharamia, afu kuna wana na kuna maramia.
Okay.
Ya.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka FG. Tunazidi kupiga mwingi na follow Bugatti Kapulu Matete CEO from Bana Punga Family. Labda kuna lolote ambalo unaweza kupenda kushare na mashabiki zako?
Ah, mimi nitawaambia nawapenda sana. Nadhani walikuwa shanimisi sana kwenye TV maana ni muda Alexander sijakaa hapa, ila mimi nipo sijapotea. Hivyo hivyo wasikilizie kwanza ngoma yetu Sina Mabantu, audio ipo online, video coming soon. True Lion featuring True Music soon, kazi inakuja. Isitoshe we dada, ngoma yangu kwenye channel yangu ya Follow Bugatti soon video inakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo wategemee tu mazuri, maana mimi siwezi nikawaangusha kwa sababu nipo kwa ajili yao. Bila wao mimi siendi na bila mimi wao hawaendi.
Okay.
Yeah.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka FG. Tuliupiga mwingi na follow Bugatti Kapulu Matete. Tumeongelea mingi ya maana, ko ni vyema ukafuatilia mwanzo mwisho kipindi hichi cha Follow Bugatti Kapulu Matete. Behind camera niko na Director Zege. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.